Wale mliokuwa kwenye runinga mliona mambo ambayo yamefanywa kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 4. Nitaanza na miradi mikubwa. Wakati marehemu Magufuli anaitwa na Mungu na Rais Samia anaapishwa, kulikuwa na wasiwasi. Wanasema sasa mambo yatashindikana. Kauli mbiu ya Rais Magufuli ilikuwa hapa kazi, hapa kazi. Alipokuja Daktari Samia akasema kazi ifanye nini? Iendelee. Sasa nawaulize, inaendelea au haiendelei? Inaendelea. Kuna miradi mikubwa mitatu iliachwa na marehemu Magufuli ya gharama kubwa sana. Moja ni mradi wa bwawa la Nyerere ambao wakati Magufuli Mungu anamuita na Mungu amweke mahali pema peponi, alikuwa amefikia 30% ya mradi ule. Rais Samia akachukua. Hivi ninavyoongea na nyinyi sasa hivi, ule mradi umefikia 99%. Kilichobakia ni kufunga mashine tatu na kukamilisha upatikanaji wa umeme megawati 2115. Dar es Salaam tunajua tulikuwa tunapata matatizo. Nchi hii ilikuwa na megawati 1600 za umeme. Mahitaji yetu wakati ule yalikuwa megawati 1300. Kwa hiyo alikuwa na akiba ya megawati 300. Na wakati ule akaanza ujenzi wa bwawa la Nyerere. Kabla bwawa halijafika, mahitaji ya umeme yalishavuka 1600. Ndio maana tukaanza kupata mgao wa nini? Wa umeme. Lakini jibu limepatikana, bwawa limekamilika na umeme sasa umetosha wa uzalishaji. Ninajua yeko matatizo madogo madogo mnayajua. Wako watu wanasema umeme unazimika zimika, unakatwa mara moja moja. Haya ni matatizo ya miundombinu tu, si matatizo ya uzalishaji wa umeme. Lakini hata hivyo tunaomba TANESCO waweke kasi katika kurekebisha mitandao yao ili tuweze kupata umeme wa uhakika wakati wote. Lakini kazi hiyo imefanywa kwa umahiri mkubwa chini ya uongozi wa jemedari wetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Anatekeleza, hatekelezi? Kazi inaendelea, iendelee? Mradi mwingine mkubwa kabisa ni reli. Reli ndefu kuliko zote Afrika ya Mashariki na Kati. Wajerumani walijenga ile reli kwa kiboko. Piga watu wanachukua kazi wanafanya bila malipo. Rais Samia ameichukua, haijaanza kufanya kazi kufika Morogoro. Leo mtu wa Dar es Salaam akitaka kwenda makao makuu ya nchi ya serikali anachukua train SGR asubuhi saa 3 yuko wapi? Dodoma. Anamaliza tatizo lake. Saa 12 anaingia SGR. Saa 3 yuko wapi? Dar es Salaam. Maendeleo makubwa tena ni ya umeme. Unafuatilia mitandao, kuna wazungu huwa wanakuja kuona wanashangaa, wanadhani Afrika jambo hili haliwezekani. Sisi tumeweza. Ndio nchi ya kwanza ya Kiafrika ambayo inaendesha mitambo ya umeme katika Afrika Mashariki na ya Kati. Inawezekana. Nimewauliza watu wa reli leo, ile reli imeshafika Makutupora Singida.
Na wakitaka kupeleka treni Makutupora inafika. Imeshakamilika mpaka kule. Kazi inaendelea kati ya Makutupora kwenda Tabora, na upande mwingine reli kutoka Mwanza kuja Isaka imefikia 60%, na kuna mkandarasi wa kuunganisha Isaka na Tabora. Miaka miwili baada ya uchaguzi tutakuwa na reli treni inatoka hapa mpaka Mwanza. Kipande cha kutoka Tabora mpaka Kigoma kiko 7% sasa hivi na ujenzi unaendelea. Na siku chache zijazo marais wa nchi zetu Burundi na Tanzania watazindua ujenzi wa reli inayotoka Uvinza kwenda Msongati Burundi. Shabaha ni kuunganisha nchi zote hizi zitumie bandari ya wapi? Ya Dar es Salaam. Na wauliza, kazi inaendelea haiendelei? Kule Mwanza kuna daraja kubwa sana katika Afrika, nadhani la sita hivi, linavuka Lake Victoria, limefikia 90%, na wanasema baada ya miezi miwili hivi magari yatakuwa yanavuka na uchumi utakuwa, kwa sababu uchumi unakwenda na wakati, jinsi wakati ambapo unaimarika, unatumia wakati, unapata manufaa haraka zaidi. Maji, ziko jitihada zinaendelea mkoani Dar es Salaam. Asilimia ya maji iliyokuwepo ilikuwa 87% mwaka 21, sasa hivi imefika 93, na jitihada zinaendelea ifika 95% kabla ya mwisho wa mwaka huu. Elimu imekuzwa sana nchi nzima, lakini kwa Dar es Salaam serikali chini ya uongozi wa Rais Samia amejenga shule mpya 37 kwa miaka 4. Sekondari hizo ni za msingi. Sekondari ni 25 mpya katika mkoa wa Dar es Salaam. Amejenga hospitali 4 mpya Dar es Salaam, na amefanya hospitali sasa za Dar es Salaam ziwe 8. Lakini kwenye afya nchi nzima amefanya mambo makubwa. Amejenga hospitali karibu kila wilaya na ameleta vifaa vya kisasa. Hospitali zile za Muhimbili ziko 3 ndani ya moja. Iko hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete, iko Moi na hospitali ya Muhimbili yenyewe. Zimeongezewa ujuzi. Leo tunapandikiza figo na moyo, mambo ambayo hayakuwepo. Lakini uongozi wa Samia unabaki katika rekodi ya kutenda mambo makubwa ambayo hatukuwahi kuyafanya huko nyuma. Kwa nawaambia mambo hayo. Naona yako mambo mengine Dar es Salaam, msongamano mkubwa sana, lakini tunajenga BRT kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam. Na niwaambie usafiri ule kule Mbagala, Mbagala ndio kuna tabu kuliko mahali pote Dar es Salaam. Hakuna watu ambao, hakuna mahali watu wanaishi wengi kama Mbagala. Wengi kweli, ukifika kila siku unafikiri kuna mkutano wa hadhara, kumbe wako kazini kwao. Na kila siku wanakuja Kariakoo na kurudi Mbagala. Kazi ya kuwajengea miundombinu imekamilika na 30 mwezi wa 3 tutaanza kuona mabasi yaendayo kasi yanakwenda na kuondoa matatizo ya Mbagala. Tunajenga miundombinu ya usafiri kwenda Gongo la Mboto, na ikifika mwezi wa 6 mwaka huu Mabasi yatakwenda Gongo la Mboto, ndio eneo lingine la pili baada ya Mbagala kwa wingi wa watu. Hata sisi tunaoishi Tegeta, na sisi ya kwetu nayo inaendelea vizuri kwa sababu imeanza sio muda mrefu. Hiyo ni Dar es Salaam. Na mambo ya Dar es Salaam siwezi kuyasema yote, maana nikisema yote nitawaweka muda mrefu. Daraja linalovuka bahari ya Hindi limemaliziwa na Samia. Flyover ya Chang'ombe imejengwa na Samia. Mambo makubwa yamefanyika Dar es Salaam, na bado tunataka kujenga daraja kubwa pale Jangwani ili kupambana na mafuriko ya pale. Nani kama Samia? Anatekeleza, hatekelezi? Sasa baada ya mkutano mkuu kutambua, baada ya kutambua mkutano mkuu kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndio ukasema kama hali ni hii, kuna sababu gani ya kuchelewesha kutangaza mgombea? Sasa wako watu wanasema wao ni wanachama wa CCM eti hawakuelewa. Na hilo nalo si jambo la ajabu, tutawasaidia kuelewa, maana watu wote hawezi kuelewa sawa. Lakini tunawaambia mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba hii ndio kikao kikuu cha mwisho, na ukisoma mle wanasema mkutano mkuu nayo mamlaka ya kubadili, ya kufuta, ya kurekebisha uamuzi wowote uliofanywa na kikao cha chini yake na kufuta maamuzi yote yaliyofanywa na kiongozi yoyote katika chama hiki. Mkutano mkuu ndio unawakilisha wanachama, na hiki chama ni chama cha wanachama. Wawakilishi wenu walipokutana pale na kuridhika, wakatumia mamlaka ya mkutano mkuu, wakasema tutampa Samia mitano. Tutampa mingapi? Sema Samia mitano, Samia mitano. Huo ni uamuzi wa mkutano mkuu. Sasa kama wewe huelewi, sisi wajumbe wa halmashauri kuu, wako hapa wajumbe wa halmashauri kuu, tulikutana dharura, tumetumwa na wakubwa wetu ambao ndio mkutano ule, kwamba tuzungumze, tuondoe vikwazo vinavyozuia uamuzi wa mkutano mkuu. Tukakutana, tukaondoa vikwazo, na kamati maalum ya Zanzibar ikakutana, ikamkubali Dr. Hussein Mwinyi, ikaleta kwenye halmashauri kuu, tukapiga kura, maana halmashauri kuu ndiyo inayomteua rais wa Zanzibar, tukamteua kwa kura. Baada ya hapo, halmashauri kuu ikapendekeza kwenye mkutano mkuu kutekeleza azimio la mkutano wenyewe kwamba hakuna sababu yoyote ya kuchelewa. Tulipopeleka azimio kwenye mkutano mkuu, na kwa mujibu wa kanuni, mkutano mkuu unateua kwa kupiga kura. Tukapiga kura, Samia akachaguliwa kuwa mgombea kwa 100% ya kura za mkutano. Sasa aliye na mashaka na jambo hili, tuna katibu mwenezi hapa Dar es Salaam, anaweza akamsaidia. Asipomsaidia akate rufani. Kuna katibu wa siasa na uenezi Dar es Salaam atamsaidia. Kama wote hawawezi, aje kwangu nitamsaidia. Maana katiba hii iko kichwani mimi.
Wako watu wachache ambao wako hai ambao walihudhuria mkutano wa kuunganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi peke yangu nilihudhuria. Hiki chama tunakijua. Wewe unakaa unasema oh, hakuna haki, lakini hutuambii kifungu gani tumekosea. Na anayesema anasema ni msomi. Usomi tofauti yake ni kwamba lazima aseme kifungu kile pale. Alafu nataka niwasaidie nyinyi pamoja na wengine wasiokuwepo. Masuala ya vyama na kuamua nani agombee alikwisha kuwa rais sio ya Tanzania peke yake. Marekani wale walikuwa na rais wao anaitwa Biden. Tena kachoka. Lakini mradi aliendesha kwa miaka mingapi? 4. Wakasema hawawezi kumpinga. Akagombea kura ya maoni peke yake. Mpaka walipoona mambo ni magumu wakamwambia aache. Akasema anakubali, lakini makamu wake ndiye agombee. Ni mambo yanatokea, yako dunia nzima. Hawa wasioyajua wanaishi wapi? Huyo Trump ambaye amechaguliwa kuwa rais alipingwa wakati anataka urais mwanzoni. Alipokaa miaka 4 hakupingwa tena na chama chake. Akaruhusiwa, akaenda akashindwa, lakini alipingwa, hakupingwa. Ni utamaduni wa heshima kwamba wenzenu mnaheshimu mwenzenu mliomweka, na akawafanyia kazi yake vizuri na hakuwaangusha. Sasa wenyewe wale wanaobisha wao wanataka demokrasia ya kutukanana. Sisi CCM hatutaki demokrasia ya kutukanana. Yule anayetaka demokrasia ya kutukanana, vyama vya kutukanana viko, aende kule. Lakini sisi ni wastaarabu, tunakwenda kwa kuheshimu kazi za viongozi tuliowaweka. Kwa hiyo uamuzi tulioufanya kwa kuzingatia ibara ya 101 inayotutaka tuchague jina moja, imeandikwa la kuwa mgombea wa kiti cha urais, tulitumia ibara hiyo, na kwa mamlaka ya mkutano mkuu ameteuliwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi wa kazi yangu hapa ni kuwaomba watu wa Dar es Salaam mumuunge mkono kuanzia sasa mpaka Oktoba. Nani wanakubaliana kuunga mkono? Wanaunga mkono Azimio, lakini nataka niwape ushauri. Wanachama wa CCM ndio ngome ya chama chetu. Hiki chama ni chama chao. Mpaka napoongea hapa, katibu wa organization atakuwa shahidi wangu. Tuna wanachama 12.5 milioni katika Tanzania. Kwa hiyo tukisimamisha mgombea, manake mtaji wetu ni 12.5. Alafu tunafanya biashara na waliobaki. Hata tukituma kila mwanachama mmoja atuletee rafiki yake asiyekuwa mwanachama, tutakuwa 25 milioni. Tumeishashinda, tunatangaza na tunakamata dola. Hiyo ndiyo kazi yetu. Katika mkoa wa Dar es Salaam tuna wapiga kura milioni 3, lakini tuna wanachama zaidi ya milioni 1. Hakuna chama kina watu wengi kama sisi. Kitoke wapi? Maana unajua mambo haya hayawapatikani tu hivi hivi. Huwezi kwenda kutambika tu ukapata wanachama milioni 1. Kwa hiyo hata wagombea wetu wa Dar es Salaam wana mtaji wa kuanzia. Sasa ndugu wananchi, yako mambo mengine ambayo mkutano mkuu ulifanya yanahusiana na uchaguzi wa wabunge na madiwani.
Tumebadilisha katiba ya CCM, maana huko nyuma tulikuwa wabunge wanapewa mapendekezo na wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya au wa jimbo, lakini walikuwa wachache, na sisi tunataka uwakilishi mkubwa. Kwa mfano jimbo kama la Kawe naishi kule, mwaka 2020 kulikuwa na wagombea 100, alafu wakikaa pale wanakuwa karibu asilimia kubwa tu ya wapiga kura. Kwa hiyo wakati mwingine wanasahau wagombea nao wanaomba kura kwa wagombea wenzao, ni vurugu mechi. Tumesema hapana, tuongeze wapiga kura. Kwa hiyo tumeweka mabalozi wa nyumba kumi wote wawe wapiga kura. Mabalozi mpo hapa? Hebu mnyooshe mkono mabalozi. Cheza na mabalozi wewe. Tena sio mabalozi, pamoja na wajumbe wao wangapi? Wote wanapiga kura. Na kamati za utekelezaji za wazazi, wanawake na vijana kwenye tawi wote wanapiga kura, na kwenye kata. Sasa badala ya kupigiwa kura na watu 600 au 800, wameongezeka, wamekuwa karibu 10,000. Sasa ukishinda tunajua kwa kweli huyu anakubalika, maana watu wetu 10,000 wa jimbo lile wamesema ndiye anafaa. Lakini hatuwaletei, hawawezi kugombea watu 100 wakapigiwa kura. Kwanza tunataka nini? Maana tunataka watu wenye sifa, si ndio? Kwa hiyo watagombea, vikao vyetu vitakaa, vya wilaya, vya mkoa, vitasema kwa maoni yetu na kwa maoni ya wananchi tunaowasikia. Watu watatu hawa, mmoja wapo akishinda anaweza kuwa mbunge. Kamati kuu inarudisha majina matatu, yanapigiwa kura na wanachama hao. Halafu tukimaliza kazi hiyo, tunarudi tunateua mmoja sasa wa kupambana na wengine. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sasa ombi langu kwa vikao vya chama, sasa tulete watu wanaoweza. Maana tatizo letu, huyu ni mwenzetu, nani asiyekuwa mwenzetu? Wote ni wenzetu, au sio? Na kama mwenzetu ana sifa zaidi kuliko mwenzetu, basi mlete mwenzetu mwenye sifa. Maana chama hiki hatuwezi kuletewa mtu hakubaliki, alafu kazi yetu iwe kusukuma kama tunasukuma jiwe. Ah, bwana. Na mwasisi wa chama hiki Mwalimu Julius Nyerere, na mnukuru, alisema chama lazima kiwasikilize nani? Watu. Alisema chama ambacho hakitawasikiliza watu kitalia kilio ambacho kitakosa mtu wa kuwafuta machozi. Leteni watu wanaokubalika na watu. Ndiyo maana tunataka vikao vilivyo karibu na watu vituambie kwamba kwa watu tunaowaongoza sisi, mtu huyu ndio huyu. Vinginevyo tutaishi maisha magumu sana, na wasiotutakia mema watapata sababu za kusema CCM haikuleta mtu anayekubalika. Kwa hiyo hashindwi kwa sababu ya kuna upinzani, anashindwa kwa sababu hata wa CCM wenyewe hawakumtaka. Migogoro yetu ndani ya CCM ndio inawapa wapinzani wetu ushindi.
Kwa hiyo tumebadili mfumo wetu wa uchaguzi ili tuweze kupata watu wanaofaa. Tumebadilisha katiba ya mabalozi wa nyumba 10. Tulikuwa tuna wale mashina, tulisema wawe na wanachama kadhaa, lakini ukimuuliza wewe ubalozi wako unakomea wapi, hawezi kusema, maana hajui unakokomea. Sasa mabalozi tunataka wawe au na nyumba 10 zikizidi sana 20, lakini anazijua, anaweza kuzitembelea. Na mengine mabadiliko tumefanya, lakini hayahusiani na uchaguzi. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo tumeyafanya. Sasa nataka nimalize kwa kuambia yafuatayo. Chama cha Mapinduzi tunasimamia maendeleo ya watu, lakini Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba huwezi kuleta maendeleo mahali ambapo hakuna amani. Hakiwezekani. Maendeleo ni mazao ya utulivu na amani. Na sisi Tanzania tunajivunia rekodi yetu ya kuwa nchi ya amani chini ya uongozi wa TANU na CCM na Afro Shirazi. Kabisa. Hakuna nchi ya Kiafrika ukiondoa hivi tulizozisaidia kusini, huko kusini mwa Afrika, ambazo zimedumu miaka 60 bila mapinduzi ya kijeshi. Kama hayakufanyika, kuna vurugu ya watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Sisi tumedumu kwa miaka 60 tukiwa nchi tulivu. Na Rais Samia ana filosofia inasema ya maridhiano. Na maridhiano ni jambo la kawaida katika maisha ya binadamu. Hata ukiwa na familia mkihitilafiana mnaridhiana, au sio? Ndio, jambo la ajabu, si jambo la ajabu. Mataifa yote duniani hata yanayopigana mwisho huwa yanaongea na kupata suluhu kwa maridhiano. Filosofi ya Rais Samia inasema lazima tuwe na uvumilivu, ustahimilivu. Na kustahimili ni jambo la kibinadamu. Ama sivyo kila siku utakuwa huko barabarani unagombana, maana hustahimili. Lakini Samia anasema tunaweza kufanya mabadiliko kwa sababu huwezi kuishi bila mabadiliko duniani. Na wakati mwingine unaweza ukabadili ili uweze kujenga upya taasisi au nchi. Hiyo ni sera. Na sisi tunawaambia sera hii, na nilisema kwenye mkutano mkuu, hailengi kusema na mtu mmoja wala chama fulani cha siasa. Tunaridhiana na jamii. Wadau wa amani wako wengi. Kuna viongozi wa kiroho wa madhehebu ya Kikristo na Kiislamu, na wao ni wadau wetu katika kuleta amani. Na wao hakuna mtu anayesema anaweza kusimama akasema amani sio kazi ya kanisa letu au msikiti. Hamna. Wote wanazungumza amani. Na amani wameunda kabisa viongozi wa kidini. Wanayo kamati yao inaitwa ya amani. Sasa hivi mwenyekiti wao ni mufti na wajumbe ni wale wa madhehebu mengine yote, wakikutana wanazungumza amani. Na sisi tunataka kufanya na hao, tusaidie katika kuleta amani katika nchi yetu. Sasa kama yuko mtu hataki mazungumzo, hataki amani, hataki maridhiano, hataki kusema na wenzake, tutamwacha tu aongee na miti na majani, Baadaye atakapochoka kuongea na miti na majani atakuja tutaongea naye. Lakini maridhiano jambo la lazima. Ukilikataa unataka nini? Lakini nataka nimalize sasa kwa kuambia sisi CCM katika swala la amani hatuna sari ya mtume. Hatuwezi kuruhusu mtu atumie neno demokrasi kuvuruga amani ya Tanzania. Demokrasi ni utawala wa watu, sio vurugu ya watu. Kwa hiyo kama hataki kusema na sisi lakini amani ipo, sisi hatuna tatizo. Ni uamuzi wake kuishi binafsi, lakini asituvurugie amani ya Tanzania. Hatutakubali. Hatuwezi kukubali kwenda kukopi watu wameshindwa kuweka amani katika nchi zao, alafu waseme ndio mahali pa kujifunza. Tujifunze nini? Tujifunze matusi? Tujifunze vita vya wenyewe kwa wenyewe? Tujifunze nini? Baada ya maelezo hayo, naomba wanachama wa sisi, mradi tumekubaliana kwamba tunakubali sasa mgombea wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na mwezi wa tatu waandikishaji wa wapiga kura wataanza hapa Dar es Salaam. Sasa mwanachama wetu wa CCM, kama hujajiandikisha wewe nawe ni askari bila bunduki kwa kweli. Sasa hata ukienda sasa wewe kweli unashuhudia tu, unakuja mkutano unasema hey! Alafu unarudi nyumbani. Lakini kwenye kituo cha kupigia kura haupo. Tujiandikishe kupiga nini? Wale vijana ambao hawajajiandikisha walikuwa hawajafika umri wajiandikishe, vijana wetu. Wale ambao wamehamia Dar es Salaam lakini walijiandikisha mikoa mingine warekebishe rekodi zao, ili ikifika wakati wa kupiga kura, balozi wa nyumba kumi na mwenyekiti wa mtaa ambaye naye anatokana na CCM awaambie haya, twendeni sasa tukapige kura. Hapo ndipo ushindi unapopatikana na dola inakamatwa kwa namna hiyo. Niwaambie nini zaidi? Mwisho nawashukuru tena kwa kuja kwa wingi kunisikiliza, lakini nawashukuru zaidi kwa sababu mmeunga mkono azimio la mkutano mkuu la kumfanya Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee na mgombea mwenza ni Emmanuel Nchimbi daktari. Kwa hiyo CCM katika maana ya kugombea imetimia. Mwingine anasema kwa nini mmeamua Januari? Kwani mwezi wa kuamua ndio umeandikwa kwenye katiba gani? Baada ya maelezo hayo, naomba sasa wale walionielewa wanyooshe mkono. Na naomba wale ambao tunaungana kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena wanyooshe mikono. Nawashukuruni sana, asantini sana.